Joshua Makondeko, bonge la baba.
Naitwa Mwanamisi Ali.
Tuambie, baada ya kumwaga maji ya mapooza nini kimetokea?
Baada ya kumwaga maji ya mapooza ndani kwangu kote, tuliingia kuumwa wote, mimi na watoto wangu.
Eh? Eh?
Usiku tumelala mwanangu, Ndio usiku, yani siku ile ile usiku tukaanza kuumwa.
Siku hiyo hiyo mkaanza kuumwa. Eh?
Usiku mwanangu mdogo ile akazidiwa.
Eh?
Nikachukua kile kidumu cha maji ya mapooza nikamwagia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nikasema baba akasema mpe mpaka mara saba.
Eh?
Nilipomwagia ile maji nikachukua maji ya madhabahu nikampa akanywa.
Eh?
Mtoto akatetemeka, baadaye akaja akalala.
Akawa mzima.
Akapitiwa na usingizi akalala.
Eh?
Alipolala na mimi nikashangaa nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi ghafla nikamkuta mwanamke, maana nililala ubavu, akanishika shingoni. Akasema leo ndo mwisho wako umefika. Huku usoni akajifunika nguo mpaka humu. Kwa hiyo usoni simuoni, naona tu mikono yake.
Eh?
Nikamwambia wewe huwezi ukaniua kirahisi hivi, mimi sio saizi yako.
Ni mtoto wa The Sniper.
Akaniambia sasa mimi nitakuonyesha.
Eh?
Aliendelea kunikaba, aliendelea kunikaba, nikashangaa nikajikuta ni pumzi sipate, haitoki, nikawa nikimeza mate, naona mate hayapiti.
Eh?
Nikakaa kama dakika 5 nimepoteza fahamu. Nikashangaa nikasikia sauti masikioni inaniambia amka hapo ulipo.
Eh?
Nikamwambia huu moto mwingine, mimi mtoto wa Nabii Sniper huwezi ukaniua wewe.
Eh?
Nikashangaa nimenyanyuka afu niko chini ya kina cha bahari, nikaanza kuogelea, baba napanda juu, napanda juu.
Eh?
Yule mwanamke nikamsukuma akaanguka chini.
Eh?
Alipoanguka chini pale sikumuona tena akiinuka.
Eh?
Nikatoka mpaka juu. Nilipotoka mpaka juu nikasema asante Mungu umeniokoa. Nikaanza sasa kujishika hivi shingoni kunaniuma.
Eh?
Mwanangu Benedicto akasema mama ana vidonda shingoni.
Hapo ni wakati sasa umeamka.
Nimeamka.
Ile yote ilikuwa kwenye ndoto.
Ndio.
Eh?
Mwanangu Benedicto akaanza kuumwa shingoni ana vidonda. Na mimi muda huo huo shingoni na vidonda.
Eh?
Nikanyanyuka nikachukua maji ya mapooza nikajipaka shingoni, mengine tukanywa.
Eh?
Nashangaa asubuhi tumeamka nimewekewa pete kichwani.
Pete kichwani.
Nimewekewa kichwani.
Hii.
Ndio.
Kitanda ambacho wewe ulikuwa unatandika.
Ndio nimetandika mimi usiku na nikakikung'uta.
Eh?
Nimelala asubuhi nimekuta pete nimewekewa kichwani kama hivi.
Eh?
Sasa nikaitoa ile pete nikasema mama, nikaiangalia ile pete nikasema hii pete mbona ya ringi? Yaani hii pete kama hiyo wanavaa watu waliofunga ndoa. Hii pete inaashiria ndoa au inaashiria kubomoka kwa ndoa? Nikaijaribisha kidole hiki ikapwaya.
Eh?
Nikaijaribisha kidole hiki nikasema hii pete sio pete, kwa kupitia mkono wa Nabii Sniper hii pete nitaikomesha.
Eh? Eh?
Mwanangu alikula karanga zile za Diamond, nikachukua kile kikaratasi nikaitumbukiza pete, nikachukua maji ya madhabahu nikaijaza, nikaichukua nikaifunga. Toka nilipoifunga nikitaka kuisogelea ile pete mikono yangu inatetemeka hivi.
Eh?
Kila nikitaka kuisogelea.
Baada ya kuiwekea maji ya mapooza. Eh?
Nikasema hii sio pete, hii pete lazima niipeleke kwa baba.
Eh?
Na nikaileta hapa kwa baba.
Ndio kaileta hii.
Ndio. Mjusi nilivyoamka ile siku nilokabwa ile, nikawa nafanya usafi.
Eh? Na maji ya mapooza. Eh?
Mle ndani nilishadekia maji ya mapooza.
Eh?
Asubuhi yake nikawa nafagia nideki tena na maji ya mapooza.
Eh?
Nikavuta sofa. Kuvuta sofa baba nikamwona mjusi.
Umepiga picha?
Nimempiga picha ila akapotea.
Kapotea wapi?
Nilivyomuua akapotea mjusi.
Haya, tuonyeshe kwanza mjusi. Huyo ndio mjusi. Huyo. Baada ya maji ya mapooza, kanyaga chini, sema naondoa roho ya mapooza.
Naondoa roho ya mapooza.
Sema fire, fire. Hivi ninyi hamumuoni? Cheka aliko kakubwa. Alafu mjusi mzungu. Ah? Ana mkia wa nini? Mbona ana mikono kama mwanadamu? Si huyu? Si mikono yake. Hawa muoni. Cheki. Ukatajirike katika jina la Yesu. Cheki. Ah, mnaona mkia? Mnaona mkia sio mkubwa wa plastiki. Mkia huu ulipovuta kocha akatokea.
Yaani nilipovuta tu kochi, huyu mjusi akawa ananiangalia tu.
Eh?
Nikamwambia wewe sio mjusi wa kawaida. Nikaenda nikafungua mlango mpaka mwisho. Nikamwambia kama wewe ni mjusi wa kawaida toka nje.
Eh?
Ila kama wewe sio mjusi wa kawaida ukae hapo hapo kwa kupitia mkono wa babangu, na naenda kuchukua maji ya mapooza, utakufa kwa mkono wa Nabii Sniper.
Eh?
Kwa hiyo yule mjusi nikaingia chumbani, nikaenda nikachukua dumu. Nilipotoka pale yule mjusi kakaa pale pale.
Eh?
Nikamimina maji yangu kwenye kikombe nikamwagia. Nilipomwagia yale maji nikaona akaanza kulegea. Nikachota tena nikamwagia. Akaanza kubilibita.
Maji ya mapooza.
Mwanangu yule mdogo akasema, mama mpige muue. Nikamwambia hapana, huyo atakufa kwa maji ya mapooza.
Maji ya mapooza.
Mapooza.
Adui yako afe kwa mapooza. Sema fire.
Nikachukua fagio nikamsukuma nikamsukuma mpaka nje, nikamimina maji ya mapooza kwenye kikombe kama nusu. Nikamwekea duara pale alipokaa nikamwagia. Akawa kila anakosogea kuna maji, kila anakosogea kuna maji. Kama dakika 5 nyingi akafa.
Akafa pale pale.
Akafa pale pale.
Na maji ya mapooza.
Maji ya mapooza.
Wanangu wengine hapo wameanza kuroga. Sema fire. Alipomwaga maji ya mapooza, pete hii ikatokea tena kichwani. Alipomwaga maji ya mapooza, mjusi akatokea. Sasa cheki mchezo unakwenda kuchezwa. Simama karibu yake hapa. Simama, unapoweka hii pete chini. Chukua hiyo simu haraka. Weka hii pete chini. Kuna kitu kinatokea kwake sasa hivi. Anatoka. Anatoka. Anatoka kwenye maji. Anatoka makaburini. Anatoka kote alikoficha. Kote alikoficha. All right, all right. Nimeona hiyo pete mkononi anaitoa. Anatoa pete zote za mkononi. Anatoa sasa moto. Moto. Jesus. Jesus.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga.